Na kwingineko, siku moja baada ya wagonjwa kuzua kizaazaa katika ofisi za Wizara ya Afya hapa Nairobi, wakipinga mpango wa bima mpya ya afya ya kijamii ya SHA ambayo walidai haifanyi kazi, Waziri Daktari Deborah Barasa amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya kitaifa Kenyatta, akisema kwamba mfumo huo sasa inafanya kazi bila matatizo. Aidha, anasema Wizara ya Afya ipo tayari kutatua hitilafu zozote zile zitakazotokea katika matibabu hospitalini kote nchini.
Having identified the system interruption, we've been able to first visit the labor ward as well as the maternity area. We have also seen the billing and the discharge area in this facility. And we are happy to report that the system is up and running following great work. There was tireless and endless work among the technical team. I had instructed them to look at interventions to ensure that we don't have any kind of system interruption, have an alternative in case it do so happens. And we are happy to report to Kenyans that yes, we have an alternative system, and we have experienced and seen that there is no system interruption. The incidents occurred on the 14th and 15th up to 10 a.m., and the backlog has been sorted. Patients have again are receiving seamless services. And I want to assure Kenyans that health services will continue in the National Referral Hospital and other facilities, and will ensure that the services are seamless.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma amewahimiza wakazi